Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me?
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Hey.
Nani akina nani? Nani akina nani?
Pole gani? Simwone mjukune huko leo sasa tena itakuwa
I'm Free, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm single again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
Daktari, umeweza kusema tumeweza kufika hapa, so tunangojea.
Ndio. Ndio.
Umesema leo unataka kutuonesha mambo.
Mambo iko hapa.
Eh?
Very very totally serious.
Eh.
Yes.
Unajua daktari, ni vizuri sana tukikuwa serious kwa nini? Jua watu wametuchezea sana sana kabisa kiburi.
Kiburi.
Wanatusi daktari eti ako na kipara sijui nini.
Mzee.
Si ndio?
Eti mzee.
Para
Ni mchawi.
Wakatuambia ni con.
chawi.
Ati.
Yaani vitu zilianza mingi.
Ni con.
Hii mzee ni con man.
Ati sasa
Na mimi ni daktari, mimi si mzee con man, mimi ni daktari.
Daktari wa aina gani? Ni mchawi.
Na sasa hiyo amewaponyea kijana wao.
Aki.
Imagine.
Kidogo namuita conman.
Imagine.
Unaweza itaje mtu
Ati.
Mara
conman amekumbonyea
Ati.
mara kijana kupona tu hivi con man kwenda.
kijana? Conman. Kiburi wamejaza.
Mimi ni con man, mimi ni con man.
Juu amepona sasa wanaona wamefika.
Kama mimi ni daktari.
Maji.
Wacha vitu zionekane juu mimi nakuamini.
So leo hii watajionea ile wajawahi kuona na macho yao.
Kabisa. Yeah. Eh. Eh.
Yes.
Ndio maana si mimi nilisema tuendi mahali leo.
Leo nayo tuko hapa tungoje vitu zangu zote.
Tuko hapa. Juu hata Becky ulisema eti nilianza kuambia daktari, watu walianza kutuambia Becky uko na tuko na huruma sijui nini sijui nini vitu mingi.
Ai, hapana, sasa hii imefika mwisho sasa. Si hata wenyewe tumechoka.
Juu hata daktari ile siku akituambia like nini daktari ile siku ukiwapea adhabu kama hatujawapea adhabu walikuwa wanakutusi, wanakuona sijui aje.
Takataka.
Walimwaga matusi mingi nini, we ni daktari gani, we ni takataka.
Ati.
Kijana mdogo hata anataka kukuchapa.
Ati wanamwambia daktari ni kipara.
Imagine.
Hey, vitu zilikuwa mingi.
Unajua wako hiyo siku angejua.
Wajua alikuwa
Mimi
Watajua wajui.
anachezea na nini? Wacha vitu zifanyike.
nilisemanga watu watakuja, niliwaambianga ile siku aje, siku yenye mtakuja hapa msiwahi sema hatukuwaambia.
Of course.
Tuliambia Mama George, si ndio? Unakumbuka tukimwambia?
Tulishaongea na wao mama, na unajua wao mama wasikiangi.
Eh, niliwa. Eh.
Sasa leo tu watapata kile walikuwa wanataka leo.
Eh. Daktari. Hala.
Ni nini kinaendelea?
Hey.
Nini kinaendelea huku?
Sasa hawa ni kina nani?
No, kina
Nani akina nani?
Hey.
Nani akina nani? Ni mtoto na
Pole pole daktari, tusamehe.
pole gani? Simwone mjukune huko leo sasa tena itakuwa pole.
Hey. Dawa tu.
Pole ni ya kazi gani?
Samehe tu daktari.
Hata pole pole daktari.
Tunakuomba msamaha tafadhali.
Msamaha aina gani?
Si mlichukua mtoto?
Kwa nini nyinyi ndio makidnapa? Mulikidnap mtoto.
Kwani mnasikia uchungu? Eh?
Nitaka mtu anachapwa, anaumwa na nyuki.
Mimi sioni kama wanasikia uchungu.
Daktari anasema ni mwana. Ako sawa mtoto.
Ako sawa.
Daktari, mtoto ako sawa.
Eh?
Mtoto ako sawa.
Siko sawa, nilisema hata majeraha hakuna.
Mm.
Eh.
Mambo?
Watoto huru.
Wakati walikidnap mtoto, walikidnap wakaenda naye.
Mam? Mam. Sasa? Mam.
Mimi nilikuwa naombea mtoto, mtoto awe salama salameni, na amekuja iko sawa, mtoto
Hao ndo walikuwa wanajisikia good.
Ndio kabisa kabisa.
iko sawa.
Hey.
Makidnappers leo mtaona.
Sasa
Eh.
Naomba msamaha kaka, naomba msamaha kaka, tafadhali,
Hiyo ni bado hiyo ni
Unasikia nakuita kaka, sijui anakuita.
tafadhali kaka,
kaka ni nani?
Ati mnaita
Kaka ya nani hapa? Brother yenu ako wapi hapa?
tafadhali.
Kwa hivyo ako sawa mtoto, si unaona hata ako sawa.
Mtoto yuko sawa.
Hiyo mtasema tafadhali sana.
Ama.
Na hiyo ni mwanzo, hata bado, hata waangalia vile wanajikuna, waangalia.
Wacha wajikune.
Kwani mnasikia aje kwani?
Jikuneni bwana, eh?
Kune.
Daktari, wanasikia aje?
Eh?
Wache tu haki.
Ona ndio wameanza kukua. Ona huyu amekuwa red kwa tumbo.
Wanasikia raha ndani ya roho.
Unaona vile amekuwa red?
Wanasikia raha hiyo,
Kaka huku ndani.
Unachomeka ndani ya tumbo.
Wewe songa huko wewe.
Tafadhali, pole, tafadhali.
Kabisa.
wanasikia raha ndani ya roho.
Ambia ati Samehe.
Ona, hebu kai ona tumbo yake.
Nisione hata yeye
Samehe.
Tafadhali.
nakuja.
Jua alikuwa amekuibia.
Naomba msamaha tafadhali.
Naomba msamaha.
Ndio.
Unasikia wapi uchungu?
Magoti kwanza sana.
Ni bado. Bado.
Bado wacha apate adhabu.
Magoti anko.
Pateni adabu sasa.
Wacha apate adhabu.
Ndio ndio, msijaribu.
Bora tu mtoto amerudi akiwa saba.
Na hadi kwa make.
Wacha apate adhabu.
Hiyo iingie kwa makei hiyo.
Asirudie kitu kama hii tena.
Kama
Hiyo ache iingie.
Ni dawa inaingia sasa.
Guy.
Hata ingekuwa tena ningeleta siafu.
Bas. Iwakule vibaya sana.
Wacha hiyo yenye iko kwa ndani, hiyo iko ndani, wacha iumaume.
Oh, hiyo iendelee kwa iko sawa.
Akiona.
Iko sawa.
Ona.
Si ndio hiyo?
Guy. Becky unaona? Na vile amekuwa red nini kwa mgongo.
Angalia. Imekuwa red, ndio hiyo.
Mm.
Ndio hiyo.
We.
Unajua siku nyingine mtakuwa mnaona watoto wa wenyewe hivi mnakimbia.
Daktari, tunakuomba msamaha.
Siku ingine mtatumwa na mtu
Ninyi mko
Tumekuomba
hamtakuwa wajinga vile mlikuwa.
Aki.
ona tu watoto wenyewe, nyinyi mnaenda tu mnachukua tu tupu na mnaendaga.
pole. Pole.
Siku ingine hawatajaribu kitu kama hiyo.
Rudia tena.
Tusamehe.
Hakuna.
Mbona
Msamaha
Tusamehe
bado
tafadhali.
tafadhali.
hajasikia uchungu, bado
Bado.
Samehe.
bado
Bado.
Oh.
bado wateseke.
Bado endeleeni bado.
Na vile wako red.
Akiona.
Hapana, kwani unawahurumia?
Hebu songeni huko.
Nani?
Mwanza kuwahurumia Becky.
Songeni pande hiyo.
Mimi sihurumiangi wa hey.
Waenda na mtoto wako alafu uanze kuwahurumia.
Lakini hawa hata hawana makosa kubwa hawa. Hawana makosa. Hawa walitumwa tu.
Lakini usiwahurumie bado.
Lakini bado watu wahurumii.
Daktari, hakuna huruma.
Kama watu wa kutumwa wasitumwe na watu wengine, hapana.
Na leo kwani ilikuwa ni huruma gani?
Ona?
Hakuna.
Tumbo hadi imekuwa red.
Itakuwa. Hata bado haijakuwa, itakuwa.
Ngoja kwanza.
Hiyo ndio
Unaambia nani?
Hakuna kitu nagojwa.
Uria yango tu.
Hapana.
Nani ana
jikuneni bwana.
Anko ni nani hapa? Anko yako ni nani hapa wewe?
Ujue
Waongezee ama utawaongezea?
Are you lost?
niongezee wajikune kabisa kwa maana sioni.
Eh, waguzaguze.
Ongezea huyu hapa.
Hapana. Hapana.
Hawajiku.
Jikuna bwana, jikuna bwana.
Songeni huko.
Jikuneni, wacheni mchezo. Wacheni mchezo.
Daktari, tafadhali.
Mambo ya kuita daktari sahi hakuna.
Hapana. Mlifanya hivyo juu mmelipwa.
Kuneni huko.
Sasa hiyo ndio malipo sasa.
Pesa kwani imeisha? Endeni mnunue maji na hiyo pesa muoge.
Eh.
Hebu ni sasa ona sasa ni daktari. Wamekuja kwa hiyo barabara wote wakijikunanga hivyo wakileta mtoto.
Si ndio hiyo?
Eh?
Walianza kujikuna hivi.
Ndio hiyo. Sasa hiyo pesa itawasaidia yenye mlikuwa
Wakiwa hivi uchi.
Wakiwa uchi. Eh?
hiyo pesa itawasaidia yenye
Hata
Daktari anasema
Tunaomba msamaha
mlikuwa mmelipwa nayo.
wacha nikuambie,
daktari, ya mwisho tutairudia tena.
Hiyo pesa mlikuwa mmepatiwa.
hata mkileta mchezo nyinyi mtakuwa mnatoa hata ngoda.
Tutairudia daktari.
Mtabaki hivyo.
Hapana.
Wacha wajikune ndio waeleweke.
Mimi nataka hata watoe hizi nguo zote.
Wasitoe juu ya mtoto. Wasitoe juu ya mtoto.
For the respect of the
Juu ya mtoto.
Wasitoe juu ya mtoto.
Daktari, mtoto ako hapa.
Mtoto akiona atasema hii nyoka.
Atashtuka. Lakini
Ati nyo.
tena aanze kuogopa tena.
Aanze kuogopa mali nyoka iko haiendi.
Itamuuma.
So ni hivyo tu ndio tunaomba.
Lakini watu wajikune.
Waendeleeni, unajua waendelee.
Yeah. Hiyo pesa yenye walikuwa wamehongwa
Mtoto wangu amejionea mengi bwana.
Nilikunywa ikaisha.
sana sana sana.
Jikuneni bwana, hata hii mguu msikie hiyo kitu mpaka iko kwa mguu.
Pesa hata
Mbona mjikune mpaka kwa mguu? Jikuneni bwana.
Wacha wapate hiyo adhabu. Kesho ingine
Adhabu rudini pande hiyo.
Songa huku.
Na msonge huku.
Rudini na huko.
Unatukaribia aje? Songeni huku.
Wewe.
utatuambukiza, utatuambukiza.
Eh. Anataka daktari anataka ati ajikunie na wewe.
Hapana.
Rudini na huko.
Si wajikunie na hapa chini.
Hapa chini mnaweza jikuna kwanza vizuri, hapa kuna
Kuneni
Kwanza kama matako
face.
hapo hapo
inawasha mnaweza jikunia hapa.
Huyu anatingishia, anatingisha.
Kwa pro.
Kaeni huko chini mjikune kama mko chini hapo. Hapo ndio itakuwa sawa. Jikune kabisa.
Daktari, tumeomba msamaha.
Msamaha gani? Sisi tumekuwa na stress mingi sana,
Ukweli.
Sawa msamaha
Ukweli.
tukuwa najua mahali mtoto
sasa.
Niweke stress yote ya mtoto alafu
yuko.
Tumetafuta huyu mtoto, tumetafuta
mkuje kuanza kuomba msamaha hapa, hata hamna adabu.
Hakuna, kuna.
marks ngapi?
Tumehangaika huku tukitafuta mtoto, kumbe ni nyinyi mlikuwa na yeye.
Ile siku mzee unakumbuka huyu ndo alikupiga.
Na huyu ndiye alinipiga
Huyu kwanza huyu.
Huyu
nikijaribu kufikia mtoto huyu ndiye alinipiga.
Kwani masikio inawasha daktari?
Endelee kuacha.
Huyu ndiye alinipiga ngumi.
Nimesikia sitarudia tena.
Ndio yule akakimbia na mtoto.
Ndio hiyo.
Sasa mmepatikana.
Huyo ndiye alikuwa na mbio, anachukua mtoto
Umeturudia nyumi daktari.
Huyu na yeye anamguard.
anakimbia anakimbia
Simukunane.
Aha.
Kama
Unaweza ku
kabisa.
mkunane by the way.
Mlifanya dhambi mkiwa wote.
Si mlifanya
Kunane kabisa.
Angalia venye amekuwa mrembo.
dhambi mkiwa pamoja, kuna neni?
Nyinyi ndio hiyo, ndio.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Watoto wajinga.
Ndio hiyo Mlikuwa pamoja. Mambo ya msamaha gani?
Daktari, tumeomba msamaha. Hii itakuwa ya mwisho haki.
Hakuna msamaha.
Endeleeni na kujikuna, hakuna msamaha hapa.
Ni ya mwisho kabisa.
hakuna ya mwisho.
Kabisa.
Kuna
Hakuna ya mwisho.
Hakuna ya mbele na ya mwisho.
Vile mlifanya dhambi pamoja, tasikeni pamoja.
Yeah.
wakati mlikuwa mnachukua mtoto mnakimbia kama mnacheka. Si leo bado mnaendelea na kucheka tu.
Mkichukua mtoto, ona ni venye wamekuwa red. We?
Wacha wakuwe hivyo.
Mtakuwa red red kabisa. Kabisa.
Daktari umeamua hakuna huruma.
No, today hakuna.
Hakuna.
Ni kama wana dance reggae.
Ni kitu wamezoea.
Hiyo rege ndio walikuwa nataka.
Unaona ni kitu wamezoea.
Wamezoea.
Nyinyi
Sasa hii
Hii ni nyinyi ndio
makidnapper? Eh?
Lakini hapa.
Nyinyi mnatumangwa, hiyo ndio kazi yenu?
mnatumangwa.
ni maguni wa kulipwa.
Ndio nauliza like mnafanyanga hiyo kazi for a living?
Huwa mnatumwa na watu.
Eh?
Yes.
Nyinyi mnakuanga makidnapper?
Ni maguni.
Yes.
Oh.
Wakulipwa.
Yes.
Nice.
Ni maguni ya kulipa.
Mnalipangwa pesa ngapi mkikidnap watoto wengine?
30,000.
Hey.
Hiyo
Unaona?
Naona sasa tutajaribu
30,000.
30,000 ni ya kukidnap siku ngapi?
siku ingine.
Mna kidnap siku ngapi mtoto? Ona venye ako red huyu, haki ya Mungu.
Ah, wacha babu hivyo.
Wacha wakwaerede.
Hata sisi tulikuwa red sababu ya stress.
Wacha wakwaduni waendelee na
Daktari kwani hata.
ndio hiyo hiyo.
Tulitumia siku moja.
Iume ume mpaka wapi ume.
Tulikunywa ikaisha yote.
Oh, mlikunywa pesa ikaisha.
Sasa ikakuja kuripuka wakati imeisha.
Sijali.
Wakati imeisha.
Ah, hiyo siku walikuwa wanajifanya sana tukiambua
Sana mpaka wana nguvu ya kunipiga.
ati mzee ukiambua ati ni wote ati sisi ndo tumekidnap mtoto.
Yeah. Aje, unageuziwa.
Tukiambiwa si ndo tumetumana akuja achukuliwe.
Unaweza kidnap mtoto wako aje?
Ati
Leo ni leo. Sema kesho muongo.
leo ni leo, msema kesho ni
Muongo.
Muongo.
mwongo.
Pesa imeisha na sasa hiyo ndio kichapo.
Ndio hiyo ya.
Yeah.
Ndio.
Ay, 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 ay.
Umeona?
Yes.
Anajikuna.
Yes, ndio hiyo.
Walikuwa wamekuibia.
Samehea daktari.
Kabisa.
Hakuna babako hapa wewe.
Kabisa.
Hakuna
Msamaha huwezi pata.
Samehea.
msamaha. Hata wewe uko na huruma wakati unaiba mtoto.
Kabisa.
Hata wewe ukuwa na huruma kuiba mtoto.
Wakati mlikuwa na kidnap mtoto mlikuwa na
Sisi tuliteseka roho,
Hii imekuwa ya
huruma.
Sisi
mwisho.
akili.
Kama mngekuwa na huruma, amunge
tumeteseka mentally,
Imekuwa ya mwisho.
kidnap mtoto.
mnatutesa hata hamna adabu.
Hata mtu hawezi kula juu ya stress.
Hata daktari hata kama amekupea adhabu juu umekidnap huyu, utakuwa unaona watoto wa watu wenye wote umekidnap, wazazi wao hawajawahi jitetea, mtakuwa mnaona watu wenyewe mnakimbia.
Sitawahi. Sitawahi. Sitawahi.
Kwangu mimi sitawahi.
Hakuna cha kuja. Kwanza hata mpate adhabu kwanza.
Ndio ajue.
Daktari wakae siku 3 hivi wakijikuna.
Daktari, kwani
Hapana,
Hata si siku
unatumia nini daktari
msamaha.
tatu, siku tano.
bwana?
Siku tatu ni kidogo.
Lakini msamaha daktari.
Siku 5, wiki.
Wewe tu wiki moja.
Unataka wakae siku ngapi?
Mi hata nataka wiki 2, eri daktari anataka wiki 1.
Umesikia wiki 2?
Hapana. Hapana dokta.
Hiyo ni madakika na bado unalalamika.
Hapana dokta.
Hiyo ni
Nalalamika
Na ikiwa wiki
kidogo.
madakika hata hamna.
2 na hakuna kulala.
Mnalalamika.
Hakuna kazi ni hiyo, hakuna kulala.
Hiyo hakuna kulala.
Kuna mwingine pia alikuwa na
Daktari,
Hata sisi hatujalala wiki mzima.
Toka hapa wewe. Hata sisi hatujalala wiki mzima tukitafuta mtoto.
Kuna wengine walikuwa kama nyinyi wakakuwa mwezi 3. Nyinyi mnaweka wiki 2, wiki moja mnalia hapa.
Waambie kabisa.
Endeleeni.
Endeleeni, jikuneni sana by the way, bado
Jikuneni.
Hata nawachekelea.
hamjikuni.
Venye mnacheka mkienda na mtoto, hata mimi nawachekelea.
Huyu sioni kama anajikuna. Kama niongeze.
Hapana. Hapana daktari.
Ona huyu naonaga tu hivi anaweka tu mkono hivi hivi ajikuni.
Hapana.
Jikuna bwana.
Ama uongezee
Anataka ongeze mlikuwa
hivyo venye mlikuwa.
Mlikuwa wawili.
vile mlikuwa wawili.
Siku ingine mtakuwa mnaona hivi mnatumwa, mnasema hapana, mimi sitaki, sitaki,
Hapana.
Mtakuwa
Hiyo kazi hutaki.
sitaki.
mnasikia mnalipwa 30,000 mnalipa.
Kazi kama hiyo mnakataa, hata mwenye kutuma nyinyi mnamwambia hapana, hii kazi ni kazi mbaya.
Kabisa. Mbaya.
Amekuibia.
Sasa nyinyi mnaingia tu.
Nani anko yako hapa?
Ndio nashangaa anashinda wameitana anko
Tunaomba msamaha kaka.
Msamaha
kaka.
Hii ilikuwa ya mwisho.
Kaka ni nani?
mwisho gani?
Kaka ni nani?
Kaka yuko hapa.
Ndio nashangaa kaka yake ni nani hapa?
Kama wiki haijaisha sasa, wiki lazima iishe ndio ujue
Kaka ni nani? Ati tunaomba msamaha
Wewe ni ndugu
sasa
kaka.
yangu. Wewe ni kama ndugu yangu, baba yangu.
Ndugu ya nani?
ndugu ya
Kaka ni
Time
nani.
ndugu ya
ulikidnap mtoto wangu ulikuwa unaona huyu babake nikae, huyu babu yangu nikae ndugu yako.
Ndugu yako ni mwenye alikupatia pesa uende ukafanya madhara.
Uende ukafanya hiyo
Huyo mwenye alikupea pesa ndio
Huo
madhara hiyo.
umefanya mtoto.
ndio ndugu yake juu iliko mnasaidiana sana.
Kuneni kabisa.
Pata kichapo.
Mtajikuna mpaka msikie yes.
Leo mtawapata kichapo cha umbwa.
Next time utajaribu kukaribia mtoto wa mtu.
Kabisa, utakuwa unaona watu wa watu hivi mnakimbia.
Sawa, unaga umbwa akishika mguu nyama mpaka yateme huko nje.
sitarudia tena. Nitarudia tena ukweli.
Kama hujajikuna wiki mzima huwezi jua kama ni adhabu.
Si ndio?
Kama hiyo ni adhabu.
Lazima ujikune wiki mzima ndio ujue ni hiyo ni adhabu.
Kuna kabisa.
Utakuwa unaamka hata atakuwa analala.
Utakuwa ukiona mtoto unatoroka.
Ona tumbo.
Ukiona tu mtoi wa mtu wewe
Pinduke,
Unatoroka.
kwanza unaenda kando, unaenda kando, unaenda kando
So nataka kuona tumbo misa. Oh, ona mgongo.
Mgongo yo.
Jesus.
ndio hiyo.
Hebu mgongo. Jesus.
Huruma tu, huruma tu, huruma tu.
Huruma ya nini?
Tunaomba msamaha.
Huruma ni estate.
Hiyo ni mgongo imekuwa hivyo red.
Tumeomba.
Huruma ni.